Hakikisha unajifunga kitambaa chako, kifue vizuri kiwe kinanukia.
When you are closing your head, make sure your head covering is clean.
Uwe na vitambaa vinne vitatu.
Have different coverings.
Wakati mwingine unapokuja kwenye ibada unajifunika kitambaa chako vizuri.
So when you come to worship, you cover your head.
Wakati una maombi unaweka kitambaa chako mahali.
When you're not praying, you put your covering someplace.
Alafu mtu mwingine anasema sasa nikikiweka alafu mapepo akanitokea ghafla. Ngoja nikwambie, tunalindwa na Mungu.
We are covered by Jesus.
Hatulindwi kwa sababu mmevaa vitambaa.
We are not protected because we have a scarf.
Munalindwa na Bwana.
We are protected by the Lord, understand it.
Unajua, ngoja nikwambie.
You to cover your head.
Lakini kuna muda unakutana na mume wako.
But the time when you meet with your husband, when you meet with your children, there's a time you're going to meet with your friends.
Kuna muda unakutana na watoto wako. Kuna muda unakutana na nani? Rafiki zako. Kwa hiyo Mungu naye anajua.
So the Lord also knows.
Anafanyaje?
He knows.
Eti kwamba nikilala bila kitambaa Mungu atanilinda. Hakuna.
If I sleep without my head covering, then God is going to protect you.
Unalindwa vizuri tu. Ulinzi wa Mungu hauvutwi na hicho kilemba chako.
The protection of God doesn't come without your head covering.
Ulinzi wa Mungu unavutwa na neema ya Mungu. Unaposali jifunike.
When you pray, cover your head.
Unapohutubu jifunike.
When you want to preach, cover your head.
Lakini unapokuwa unafanya shughuli zako, acha kichwa nacho kipumue.
But when you want to do your things, let your head to breathe itself.
Acha kipumue kichwa.
Let it breathe.
Au ni Biblia yangu? Au zenu hazisemi hivyo?
Oh, is it my Bible?
Eh? Au ndo mmezidisha sana kuliko Biblia, eh?
Oh, you have decided to go even further than the Bible.
Yaani unazidisha kuliko neno, sio eh?
And so you've decided to go even further.
Usiongeze wala usipunguze.
Do not add or take away.
Neno limesimama kama lilivyo.
The Bible stands at the way it is.
Na mimi sitaongeza katika neno.
I'm not going to add within that word.
Uje unabii au uje sijui nini, maono.
It doesn't matter if it's prophecy or vision.
Nitasimama kwenye andiko peke yake.
I am going to stand with the word only.
Kwa sababu ndicho nitakachomwendea Mungu, namwambia Mungu ulisema.
Because that's what I'm going to go before and say, Lord, you said.
Kuna watu wataenda mbele za Mungu atasema, wewe hii ulitoa wapi?
And the Lord, some people are going to, God is going to say, where did you get this?
Nilisikia sauti inaniambia.
Oh, I heard a message that said to me, a voice?
Sauti? Sauti gani?
What sort of voice?
Mimi mbona nilishasema kwenye neno langu?
I said in my word, open your Bible.
Fungua Biblia yako. Tena Biblia inatokea tu pale kwa muujiza.
And the Bible just appears.
Soma andiko pale.
Read the scripture there.
Unaona andiko limetokea pale.
And you can read it, there's a scripture there.
Tutahukumiwa kwa neno.
You're going to get judged by the word.
Tutatoa hesabu neno la Mungu linavyosema.
You're going to get judged because of the word.
Nje ya neno la Mungu hakuna hukumu.
Outside of the word of God, there's no judgment.
Neno la Mungu limesimama.
The word of God is just there.
Ndilo litakalo hukumu kwa kila makosa ya mtu.
That is what is going to judge everybody's sin.
Mnisikilize wanawake na mnisikilize wanaume.
Listen to me, women, and also you men.
Mungu anachohitaji ni maisha ya utakatifu.
God, what he wants, he just wants a holy lifestyle.
Ni maisha ya kuna watu mmevaa vitambaa, lakini maisha yenu sio ya ushuhuda.
There are people here, you put your head covering, but your lifestyle is not a testimony.
Mna mambo ya ovyo sana mkiwa peke yenu.
There are so many evil things that you have.
Na Mungu anashangaa.
And the Lord is just surprised.
Anashangaa.
He's just surprised.